MC, kuna mzalendo hapa ametoka ofisi ya mama.
Yeah.
Huyu bwana ametoka ofisi ya mama, yani Mama
Okay.
Anatembea na mama.
Samia. Anatembea na mama, yani Mama Samia. Ana salamu, anataka ongee.
Mungu akubariki sana mzalendo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ikuzi Kicheko almaarufu kama Mzalendo Halisi. Bwana, kuna hii biti mimi nimejikuta tu niko hapa. Lakini nashukuru Mungu nimewanyosha. Kwa sababu kuna namna nimepiga mistari ile watu nikasema tayari. Yaani unajua la ukiwa hapa mbele kwenye event ya kanisa, hata ukimpa padri akaimba vitu havieleweki, nyie waumini lazima mshangilie tu. Hauna nguvu ya kukataa. Haleluya. Nani anataka asiingie mbinguni aseme sijatisha? Yaani ndio raha ya kanisani. Yaani mchungaji anaweza kaamua tu, ibada sinaisha saa 5. Akasema kwa nini tusimalize saa 10? Tumekubaliana tumalize saa 10, si ndio? Punga mkono kama tumekubaliana. Hata kama hutaki utapunga. Kwa hiyo tumekubaliana nimetisha, si ndio? Punga mkono kama nilitisha. Una nguvu ya kukataa. By the way, naomba mpigie makofi padri tafadhali. Piga makofi mengi kwa padri.
Yani wewe peke yako.
Mtumishi huko kwenye biti nimeshatoka. Kwa nini nimesema mpigie makofi padri? Ni watumishi wachache sana wa Mungu ambao wanaweza kusapoti vipaji vya watumishi, vya watoto wao wa kiroho kanisani. Mimi kabla sijawa nafanya uzalendo, Mungu kanibariki kipaji cha kuchekesha. Haleluya. Lakini hapa sichekeshi kwa sababu nina stress za nani Urusi, vita ya Urusi imeniathiri, kwa hiyo siwezi kuwachekesha. Mnisamee tu. Ukijisikia kucheka unaweza ukacheka tu, ni wewe umependa, sawa? Kwa hiyo nakumbuka nilienda kuchekesha kanisani, ilikuwa ni 2012, 13 huko. Nimeenda kuchekesha. Yaani Yesu moja namaliza kuchekesha nashuka, yani watu hawajacheka, alafu mama mmoja kanifuata akaniambia, kijana, lile neno ulikuwa unalitoa pale mbele limenigusa sana. Linatoka kitabu gani? Nikamwangalia yule mama, nikamwambia, mama, pale nilikuwa nachekesha. Kumbe ndio nachekeshaga hivyo. Sasa ile kumbe nachekeshaga hivyo, nikasema da, inawezekana mama huyu anajua jinsi ya kuchekesha, afu kaniona mimi pale mbele naliza. Nikamuuliza, mama, sasa bwana ukulia wakati nilikuwa naliza? Akasema, lakini kijana una kitu ndani yako, nakiona kitu. Ukiendelea hivyo ndani ya miaka inayokuja mitatu minne hivi, naona utakuwa mbali sana. Sasa yule mama nabii wake ulikuwa tofauti, kwa sababu miaka iliyokuja nimejikuta natembea na mama Tanzania nzima. Sasa sijui ndio kitu nilichokiona ndani yangu. Kwa hiyo nashukuru sana Pastor, Mpadiri. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na kabla sijaja hapa nilikuwa nasikiza nyimbo moja inasema, jua linamulika vitu vyote, jua linamulika vitu vyote, vitu vyote. Sasa nikasema, yani kwa sababu ile jua nyimbo inaimba hivyo alafu jua linanichoma. Nikasema hao watu walisema jua linachoma au linamulika? Kwa sababu yani jua sio kumulika, sasa hivi jua lina namna linachoma. Yani unaweza ukatembea akasema au kwa sababu mimi ni mrefu. Kuna siku moja nilikuwa natembea hivi, lakini unajua bado tu linanimulika. Yani najua msione watu sasa hivi wanavaa nguo za Yesu mkafikiri ni kawaida, ni jua. Haleluya. Yaani kuna vitu sasa hivi mwe mnatuombea tu vijana. Haleluya. Kwa sababu sasa hivi suti haivaliki, yani unaweza kushangaa ukavaa dela kama hicho nilichokivaa sijui ni nini, yani ni dela si dela. Lakini haleluya, tunatembea kwenye mafunuo. Haleluya. Padri, tuombe vijana. Haleluya. Yani jua linamulika vitu vyote. Vitu. Alafu hapo yani kuna namna kama yani una hela, yani jua ndo kabisa linaongeza, yani jua linamulika kama una hela. Haleluya. Mbarikiwe sana. Mimi rafiki yake na Dona toka muda mrefu sana, toka kabla sijawa mzalendo mpaka sasa hivi ni zamani sana. Mbarikiwe sana watumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen. Da. Toka hapa.
Yaani Mungu ana kazi kweli. Hiyo siku alikuwa anaomba macomedian. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli utukufu na ukuu leo tumejionea mambo makubwa sana ya Mungu. Amen. Kila aliyekuja hapa naamini katika vyote, kama hujapata kilichokubariki, kilichokufurahisha, kilichokutoa hela, hujapata rafiki, hujasikia hata maombi yaliyoomba mwanzoni, hata maombi ya kubariki CD ya padri hujasikia, naomba tukimaliza ubaki hapa, padri atakuwekea mikono.